Ni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my goodness guys, we udaku time. Umeona hiyo video ina trend guys? We ayayayayaya, yaani mwanamke ako na bwana kwa nyumba na anaenda huko nje. Let me tell you guys, mwanamke anaenda kutafuta nini nje akiwa na bwanake kwa nyumba? It's a really really sad story. So guys, iko hivi. Mwanaume aliambia, bwana aliambia bibi yake, akamwambia na kuomba tafadhali, hiyo kitu yangu, hiyo kuma yangu usiwahi pe mtu mwingine, usiwahi peana huko nje. We, I think naye huu mwanamke akajiuliza, sasa wewe unaniambia, mbona unaniambia nisipeane? Ai, kwa nini? Mbona nisipeane huko nje? Why? Why not? Let me tell you guys, kuna mtu kimemlamba. Kuna mtu kimemlamba. So guys, hii video we, nakwambia yani ni video tu ukiona hivi, yani unahofia maisha yako. Nakwambia kama umeoleka ukiona hii video hutawahi cheat. No cheating anymore ukiona hii video. So guys, we hey, it's not a laughing matter guys, it's not a laughing matter. We, so iko hivi, si mwanamke akasema hii kitu lazima nipeane, mbona bwanangu ananiambianga nisipeane? So si akaenda kupeana. We, mnasikianga kukwamiliana, ha? Yani we, mwanamke alienda kutafuta mtu sasa waenjoy, Waenjoy kitu ya bwanake apeane huko nje. Let me tell you guys, hawa watu wamekwamiliana, na si kukwamiliana tu peke yake guys, ni kukwamiliana na kukufa. Yaani wamekwamiliana pale na hawakutokana, Venye tu ilikuwa imeingia hiyo kitu haikutoka tena. Mi sijuangi hao waganga, cause mi sasa acha niwaite waganga. By the way, I don't believe in uganga, but siku hizi yani ni kama naenda kama nitakuwa na believe sasa. Mi ni kwa wale watu wenye mi hata ukiniambia utaniloga, hata ule mchawi wa mwisho akuja hapa aniambia Lucy nitakuloga, yani mi siwezi amini. Huwa siamini uchawi, but saa hizi nikiona mambo zenye zina happen kama sasa hii ya kukuamiliana, imagine ati mtu anakuambia usiende na ukienda unajipata yani mmekwamiliana na hamtatokana. Yani hizi story nilikuwa nasikia hizi story yani na watu nasikia hizi story, nasikia ati kuna time nilikuanga job pale Ngara, na sasa nikasikia Tao. Sasa unajua Ngara na Tao ni karibu. Watu walikuwa wanatelemka kutoka Ngara wanaenda town kuangalia hao watu wamekwamiliana. Imagine kutoka Ngara, cause yani hiyo ni kitu yenye it's a historic thing. So guys, we video niko nayo, but let me tell you guys, yani ni video tu ukiona hivi, yani unasema hell no. Yani mpaka sasa unaogopa unaogopa kupeana, eh? Cause hata hujui maybe mwenye utaenda kupea maybe atakuwa amefungwa na mtu mwingine. We guys, ai, mpaka unaogopa mtu mwenye utaenda kupea sikue. Yani unaweza enda kupatia mtu akuwe amefungwa, we unampatia tu roho safi, ha? Lakini yani akuje kukuletea nuks, si kama nuks. Imagine, najiuliza kabla hao watu wakufe walikuwa wamestruggle hapo aje? Imagine walikuwa wamestruggle aje? Cause I don't think kuna venye tu wanaweza kufa at once. Hapana. Hapana, lazima wakuwe wamestruggle. Amejaribu kutoa hiyo kitu hapo, kuitoa, kutoa mjurus ndani ya nini ya kuma, lakini haitoki. So watu wangu, we, Au ukiona hiyo video nitaiweka huko, tunaekanga vitu chafu chafu. Hapa huku ni kusafi bana, huku huwezi weka takataka kama hizo. We, huku ukiweka na kuambia tunatolewa mbio. Huko tunaekanga vitu chafu, si mnajua ni wapi? Nitaiweka huko, muende muiangalie huko. We, unajua bora nacheka guys, nacheka kwa sasa mimi mwenyewe mpaka naogopa. Mtu asikuje hapa aniseduce aniambie yelu si oh, zilienda zikawape na mimi nikubali. Alafu kinilambe. Ha? Imagine mkiniona na trade na kitu iko ndani. Guy. Imagine guys, na isitoshe anakufia huko ndani, wanakufia huko ndani. Yaani watu wenye walikuwa wameenda kuona hiyo vitu, yani nao hawana huruma. Yani hata hawaogopi. Kai, mi siwezi karibia hapo. Mi venye naogopa. Mi by the way hakuna kitu naogopa kama maiti. Mi naogopa sana. We. I know siku moja nitakufa, but mi naogopa, acheni niwaambie mi naogopa. Imagine hao watu wanaenda wanamulika kichwa. Wanaenda wanamulika. Na watu nakwambia watu ni washenzi sana. Watu mi sijui. Yaani unasikia Kevo alikuwa anataka kuona huko ndani. Yaani sasa hawa watu wenye walikuwa wameenda kumulika na hiyo kamera, wenye walikuwa na wachukua video, wanaenda wakimulika huko ndani kabisa. Imagine wanaenda wanamulika. I think walikuwa wanataka kuona mjorus vyenye ilikuamilia. We, nakwambia hiyo video yani inastua. Inastua mtu. We, hii dunia tutaona mambo mengi guys, tutaona mambo mengi. Anyway, we, watu, ukisikia mwanamke bibi ya mtu achana na yeye. By the way, acheni niwaambie, hata kuna video ingine na niko nayo hiyo video bado niko nayo. Guys, simu yangu inazima. Oh, I have to change this. Okay. At least nimeiweka, tutaendelea kuchapa story kidogo. So, kuna hii video niko nayo. Hiyo video by the way hata si ya saa hizi. Hiyo video nilitumiwa na mtu like 1 month ago. Hiyo video, huyo mwanaume, kai. Hey, nakwambia kuna watu hawana huruma hii dunia. Huyo mwanaume alikuwa na bibi ya mtu. Yaani mwanaume ameenjoy. Pale inakuanga ni kupanda mlima. Mwanaume amepanda mlima, amepanda mlima, ako speed ile ya mwisho sasa. Ile wanasemanga ni ya kumwaga. We, nakwambia huo mwanaume alimwagiliwa malisasi. Guy. Kuna watu hawana huruma hii dunia. Guy. Huo mwanaume alimwagiliwa risasi kama 1000. Pa, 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 pa. We. Yaani nakwambia hey, siku hizi ni ukiseduce mtu make sure umechunguza vizuri, asikuwe ni bibi ya mtu. Na pia sisi wasichana pia tukue very very careful. Ukienda kudate mtu unachunguza asikuwe ni bwana ya mtu. Usikuje ukajipata kwa kitu kama hiyo. Imagine mali sasa, yani hata huo, imagine hata mimi nilikuwa nasema mbona hata hawakuacha huo mwanaume amwage. I wish tu wasee wangemwacha tu amwage. Imagine hata hakumwaga. Yaani malisasi walimchapa kama shetani. Guys, why? Acheni tukue very very careful. Mtu atulie na mwanaume mwenye Mungu amempatia. Mungu akikupatia bwana, Mlinde tu vizuri. Although I don't have one, but soon. I will get one. Mungu akikupatia bwana, for sure, take good care of him. Na Mungu akikupatia bibi, take good care of him. You know. Mi nasemanga hii kitu ni moja, although size hazitoshani. Nasikianga nikiambiwa na daktari wa gono pale akisema hazitoshani. Tulia na hiyo kitu ni ile ile, tulia na hiyo. Tosheka na chenye Mungu amekupatia. Acheni, by the way, hata ndio maugonjwa zina spread sana. Unasikia watu wamegojeka. Kwa nini? Juu ya hizi unakula hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale, na hata uangalii. Unakula takataka zote kwa njia. It's not good.
Usikuja ukajipata kwa kitu kama hii. That is not the first scandal or second scandal. By the way, hizi scandal ziko mingi sana, najua ziko mingi sana, but guys, let's run. Ukiona kitu inaendelea, let's run from that. Wasichana wenye mnaendanga slay queen, wenye mnaendanga kutafuta pesa na wanaume wa watu, ai, be very careful. By the way, this time loud, ai, siku zuri, siku zuri. Kwetu tunasemanga na Kikuyu, bebe ni ndoge, mahindi zimewekwa sumu. So it's good to be very careful. So guys, we acheni nilale. Nawapenda sana, mkuwe na wakati mwema and may God bless you. Kindly subscribe, video iko Passive TV Telegram. Okay? Sitaki kushout sana kuzao watu si wazuri ni haki. Unajua nimekaa hiyo nini yetu imekaa one week kama haina net. Sikuwa najua shida ilikuwa nini. But saa hizi ukienda huko kuna video za ule msichana wa Chula, kuna video za Katungwa, kuna video mingi huko chafu chafu, vitu chafu. Kama wewe ni mtu wa video chafu, enda huko utazipata. But usiende huko na ile ya Chula, usiende huko ukani blame, don't blame me. Utakuwa umejipeleka. Mi mari nawaambia msubscribe ni hapa. Yeah, but video ziko huko na nawapenda sana. Take care and kindly subscribe. Take care. Bye bye.